Ya Wizara ya Afya imethibitisha uwepo wa wagonjwa 11 wa homa ya dengue hapa nchini na kuwataka Watanzania kuweka mazingira yao safi ili kujikinga na homa hiyo. Estabela Malisa ana maelezo zaidi.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameiambia Azam News kuwa kati ya wagonjwa 19 waliokuwa wanahisiwa na kuwa na ugonjwa wa malaria, 11 kati yao wamekutwa na vimelea vya homa ya dengue.
Pata wagonjwa kama 19 ambao walikuwa wanahisiwa kwamba wana malaria, lakini baada ya kupima katika maabara wagonjwa 11 walionekana kwamba wana virusi vya homa ya dengue. Lakini kubwa ambalo nataka kuwatoa hofu wa Tanzania, ugonjwa huu sio wa kushangaza au wa kuogopesha sana. Hatujaweka zuio la watu kutoingia, la wasafiri kuingia au kuondoka nchini, kwa sababu ni kitu ambacho ni ugonjwa ndio unaogopesha, lakini sio kwamba ni ugonjwa mkubwa sana wa kusema kwamba haturuhusu watu waingie, haturuhusu Watanzania watoke au wasafiri.
Wizara ya Afya ndio imetoa takwimu hizo, ambapo tunataka sasa kujua na wananchi wanajuaje kuhusiana na ugonjwa huu na wamejipanga vipi kujikinga na ugonjwa huo wa homa ya dengue hapa nchini Tanzania.
Naisikia tu kwamba kuna homa inaitwa dengue, lakini sina elimu nayo na wala hata sijui.
Nimesikia homa hiyo ni hatari na inatakiwa inaletwa na maji machafu yaliyotuama mbu zile zinazaliana.
Itabidi serikali itufahamishe ili tujue tufanyeje na kinga zake.
Waziri Ummy pia amezungumzia dalili za homa hiyo na hatua za kuchukua.
Ni masuala tu ya mazalia ya mbu na kutunza mazingira yetu. Lakini jambo kubwa ambalo nataka pia kuwatoa hofu wa Tanzania ni kwamba ugonjwa huu hauna chanjo, lakini unatibika. Tunatibu zile dalili, kama mtu labda anaumwa homa, labda anatokwa damu, anasikia maumivu, kwa hiyo tunatibu tu yale magonjwa ambayo yanaambatana na ugonjwa huu. Kubwa ni kwamba unapojisikia labda una homa, umepimwa malaria, huna malaria, nenda tena kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ili uweze kupata matibabu.
Homa ya dengue inaenezwa na mbu ya aina ya Aedes aegypti, ambayo ugonjwa huo ulishajitokeza tena hapa nchini mwaka 2010 na 2013. Kimataifa imeleta hofu miongoni mwa jamii huko Amerika Kusini, hususan nchini Brazili, kutokana na kuenea kwa kasi na kuathiri takribani watu 35,000 kwa mwaka. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.